Jamani, leo hapa tuko na mtaalamu wetu mmoja. Hii profession sio wengi sana ambao tunaiona kwa Watanzania wako ughaibuni. Sasa profession anaifanya tutaongea naye, lakini ni strange kwa sababu watu tunawakutana nao ni Wamarekani wenyewe. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Mambo safi.
Kwanza kwa watu wataka kufahamu wewe unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Rachel Wasira Kwentwa.
Wasira ambaye hajakaa kule kwa wenyewe, ni Wasira huyu wa .com.
Sijui kwa wenyewe ndo wapi.
Si Wasira wale ambao kule kwa kina wenyewe kule Mara, Musoma ndani huko.
Mara sisi tunatoka Bunda.
Wewe huko kwenyewe.
Bunda.
Wewe yani Bunda umetokea damu. Sio kama
Mimi da mzaliwa, nimezaliwa, nimekulia Bunda as a matter of fact, na nimeishi maisha yangu yote mpaka labda standard 6 hivi.
basi kumbe ni original sasa.
Mimi ni original.
Ya, mimi sio original. Nizani kama yule Masai ambaye anakula samaki anakaa Dar es Salaam. Kumbe wewe ni original.
Wewe sama, hapana, sisi watu wa mi original.
Wewe original basi. Yeah.
Ndio.
Lakini hapa Marekani najua unaishi Illinois, Chicago.
Ndio.
Umeishi kwa miaka mingapi Marekani kwa ujumla, lakini na Illinois kwa miaka mingapi?
Aisee, nimekuja Marekani muda mrefu sana. Ni kama miaka 40.
Miaka 40.
Nimeishi Marekani zaidi ya miaka 40.
Mrudia kwanza.
Najua unataka kujua umri wangu.
Sasa kuja umri wako.
Natania.
Umekuja mwaka gani? Yaani to be specific, ili kisha nipige mahesabu.
Mwaka 1984. Miaka mingapi hiyo? Fanya hesabu.
Unajua mimi niko bado ndio niko nakunywa uji.
Ulikuwa mdogo. Labda ulikuwa bado unavaa nepi, si ndio?
Si ndio hivyo?
Ndio. Ndio.
Miaka 40 Marekani, hongera, saluti.
Asante. Asante.
Na Illinois kwa ujumla umekaa muda gani?
Illinois nimekaa tangu 96.
96.
Zaidi ya miaka 25.
Hapo namaliza darasa la 7.
Abe?
Ndio namaliza darasa la 7 hapo.
Basi wewe mdogo sana kwangu. Wewe mtoto.
Lakini mbona sasa unaonekana kama mkubwa? That's the question.
Maisha tu. Life is just what you make it.
Una contact na Mungu au nini?
Labda hujui ya Mungu mengi.
Sio bure. Unaweza kwamba una contact na Mungu katika mazingira, lakini vile vile najua kwamba chakula unakula vizuri, unaona huna stress za kutosha, mambo safi.
Lakini namshukuru. Tunajaribu. Zipo stress kaka.
Zipo stress lakini sio kama zile,
Lakini hata kama zikiwepo utazibeba usoni.
lazima uende nazo hivyo hivyo kibishi.
Lazima uende nazo hivyo hivyo.
Lakini sasa hivi unafanya business, una own business, una own business people.
Sasa hivi na own business ambayo inaitwa Manyara Travel and Tour.
Travel tour.
Yes.
Travel tour companies nyingi ambazo zinakuwepo hapa, nyingi zinakuwa zinamilikiwa na Wamarekani kuwapeleka watu nchi mbalimbali.
Kweli. Kweli.
Hatuwaoni wengi wa Afrika. Wengi wakiwepo ni more tourism part, lakini sio travel kwa niaba ya airline ticketing. Yes, unaweza kumfanyia mtu packaging ya namna ile pale anataka kwenda vacation, lakini sio wengi katika ile pale.
Ndio.
Sasa kilichokupelekea kwanza nini kwenda kwenye kuanzisha kampuni yako na specific kwenye masuala ya hayo unayofanya?
Kilicho ni motivate kwa sababu mimi nimekuwa hapa kama nilivyosema muda mrefu sana, na mwanzoni ilikuwa ngumu sana mimi kusafiri na familia yangu. Kwa sababu of course familia tuko wangapi?
Ndio.
Nina watoto watatu, mume na watoto. Kwa hiyo tunakuwa watu kama watano. Kununua tiketi ya mkupuo ilikuwa ni ngumu sana wakati huo, enzi hizo.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo nikasema, ni kitu ambacho niliona opportunity kwamba ipo, kwamba watu wanataka kusafiri kama familia, lakini uwezo wa kulipia tiketi kwa mkupuo haupo. Kwa hiyo kama una credit card ambayo inaweza kucover dola 10,000 ndio naweza, lakini kutoa cash na kununua.
Yeah.
Sasa nikaamua akasema ngoja nianzishe hii kampuni. Kwa hiyo kama wewe unataka kusafiri, wewe mke wako na watoto wawili, na wapeni quotation, mnakubaliana. Cha kwanza, ili mimi niweze kusecure tiketi yako, lazima ulipie 50% ya ticket, alafu unaimalizia baada ya wiki 3.
Ndio.
Na kwa nini wiki 3? Kwa sababu wewe ukinipa hiyo nusu, mimi nitaweka nusu nyingine, alafu nakununulia ticket. Kwa sababu bei zina fluctuate kila wakati.
Ndio. Yes. Yaani ni kwamba kila dakika game inabadilika.
Yes. Yes. Kwa hiyo na secure, alafu wewe kabla hujasafiri, na ningependa wiki 3, lakini kwa sababu watu wanafanya arrangement mapema zaidi ya mwezi.
Ndio.
Lakini interest zangu ni kwamba unaweza kulipia tiketi yako chini ya mwezi. Obviously situation zinatokea, unataka labda extension kidogo. Kwa hiyo ikiwa hivyo ndio nakubaliana na wewe, lakini inabidi ulipie riba.
The difference.
Yes.
Kwa hiyo ningependa watu at least watujaribu.
Okay.
Of course kuna competition kubwa na sisi bado ni wachanga, lakini ningependa sana nisaidie Watanzania.
Lakini kuna tofauti kubwa sana mimi binafsi nakuwa niko very comfortable kukata tiketi na wewe kwa sababu wewe unajua mchakato wa kwenda kule na how expensive it is.
Yes.
Another American company wanaweza sema tutakupeleka kule, lakini haijui nilivyopigika, nilivyopiga box mpaka kuipata hii hela. Nikupigia simu wewe, tutaongea lugha ya kuelewana.
Kweli. Kweli. Ni kweli. Sisi wote
Kutoka katika best interest of me niweze kufikisha kule, nikamwone babu yangu, nimuone bibi yangu, nimuone shangazi yangu.
kweli kabisa.
Unaona, kwa hiyo wewe unakuwa na unique kitu unacho offer tofauti na other foreign, I mean, is big companies.
Mtu mwingine. Ni kweli kabisa. Na pia hata Watanzania sasa hivi nimepata kwamba watu wamesafiri kutoka Tanzania wamefikia Austin, kongamano la Dakota linaisha, wanataka kwenda miji mingine, waondokee miji mingine, lakini hawakufanya hizo provisions kabla hawajaondoka.
Kitu kingine ni kwamba, kwa hiyo na vile vile mfano nauliza ni kwamba tuko the future, mtu yuko Tanzania, yuko Kenya, anataka kuja huku.
Naweza kufanya hivyo.
Nasema kwa sababu gani? Nafahamu watu wengi ambao aidha wanakuja kutembea, kwa sababu nadili na masuala ya visa processing, masuala ya international students, masuala ya green card, masuala ya visiting. Kwa hiyo nafahamu watu ambao wameshapata visa wengi mara kwa mara, lazima wakate ticket. Sasa kuna watu wengine wananipa mimi hela, kwa hiyo tunaenda kusearch kwenye Google search au kwenye nini, mimi ndio kwa sababu wanaweka kwenye account yangu labda nakulipia kwa sababu labda inakuwa ni rahisi labda kipindi fulani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba na uwezo wa kuwa na officially na connect nao watu, wewe unatafutia best deals, unamalizana nao katika mazingira yale.
Kweli kabisa. Mimi sasa hivi nimeshakatia watu tiketi, wanatoka Tanzania wanaenda Ghana, wanatoka Tanzania wanakuja Marekani. Popote pale ulipopo ulimwenguni, ndege hizi zinapaa, sisi tutakusaidia na tutakufikisha.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo kuna watu wana preference, wanataka kwenda na KLM. Yaani kuna variables nyingi sana ambazo watu wana prefer. Popote pale mimi nitakukatia ticket.
Okay. Upande wa kampuni yako una miaka mingapi una operate?
Sasa hivi naelekea mwaka wangu wa kwanza na nusu.
Okay.
Ni kampuni bado tuko changa, lakini of course nashukuru kwanza Watanzania wamekuwa wananisapoti sana. Shukrani kwa Watanzania. Of course kuna nchi zingine ambazo bado tunajaribu kupenetrate kwenye market, lakini kwa sababu Watanzania wananifahamu na mimi pia ni Mtanzania, napata nafasi nzuri ya kufanya nao kazi.
Ndio.
Yeah.
Kazi yako ya kwanza ulivyoondoka Marekani ulikuja kwa njia gani kama utujali, na kazi yako ya kwanza kwa ni ipi?
Nilipokuja Marekani, baba alikuwa ubalozini miaka ya 80. Baba alivyokuwa ubalozini
Ubalozini maka unamaanisha ubalozi wa Tanzania.
ubalozi wa Tanzania Marekani, Washington DC.
Kumbe mambo safi tunaongea naye hapa.
Hamna toilet. Sasa baba alipomaliza muda wake 1986 akarudi nyumbani. Na mimi ndo kwanza nilikuwa nimekuja kama miaka miwili. Sasa baba akarudi nyumbani muda.
Sasa mimi nabaki hapa hapa.
Mimi wala haikuwa baba akasema hataki kuni disturb masomo, akaniombea kwa Barozi Hyera. Alikuwa barozi wakati huo DC. Barozi Hyera ni marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Akanichukua na familia yake wakanilea kama mtoto wao. Na nikamaliza mpaka high school. Kumbuka hapo nilikuwa high school. Nikamaliza high school nikaenda University Pennsylvania. Nikamaliza University, California University of Pennsylvania. Nikahamia Midwest.
Sasa kabla tujaendelea, narudi tena mwanzo. Wewe sio OG, wewe ni kwa sababu nilikuwa nimekupa OG kabisa. Wewe umesoma high school ya Marekani, wewe sasa unaona tunakuja sisi tumekula mamigebuka, tulivyokomaa hapa tumejichokea.
Mimi nimesoma high school Marekani. Wala hujachoka wewe, badacha zako.
We. Kwa ulikuwa na diplomatic passport.
Yaani nilikuwa mtoto wa diplomat.
Si ulikuwa na diplomatic passport.
Yes.
Unajua ukimchoma mtu kisu akufanya chochote kile pale.
Amna kitu kama hicho. Kwa nini ufanye hivyo? Kwa nini ufanye hivyo? Ni maisha yanapita tu.
I know.
Yeah, maisha yanapita.
Yeah.
Yeah.
Lakini kwa hiyo haya. College ukasoma wapi?
Nikasoma Pennsylvania.
Okay.
Nikamaliza, nikarudi, nikamaliza 63, nikarudi DC.
Yeah.
Wakati huo nadhani Reagan ndio alikuwa rais. DC mambo yalikuwa magumu sana wakati ule. Sasa mtu akaniambia, kwa nini usihamie Midwest?
The best place in America.
I think so.
Huwa naambia watu raising children, hakuna stress za kutosha, life iko slow.
Yes. Afu kazi zinapatikana hata kama wakati ule, yeah.
Yes, ziko nyingi. Kumbuka pale ilikuwa ni the industry ya Marekani, ilikuwa iko hapa.
Yes. Yes, yes, yes.
Kwa hiyo yeah.
Kwa hiyo 96 nikahamia Marekani, I mean nikahamia Chicago.
Na ni Midwest, Chicago.
Yeah, kwa hiyo nimeishi Chicago kwa kweli muda wote. Nikaanza familia, nina watoto watatu. Wa kwanza yuko Tampa, Florida, wa pili yuko pale Chicago anafanya senior data analyst United Airlines.
Kwa unavyozungumza wote maana yake ni kwamba walishamaliza chuo unavyozungumza.
Wamemaliza chuo. Wa mwisho ndio yuko mwaka wa tatu chuoni, University of Illinois.
Sasa nikuulize swali lingine binafsi. Ukipiga picha na watoto wako, kuna mtu anaamini kama ni watoto wako?
So wengine watu wanasema hawaamini, lakini ni watoto wangu,
Kwa sababu kama amezaliwa huko amekulia huko ni warefu.
ni warefu.
Kwa sababu mtu aliyezaliwa hapa alikulia hapa, mfupi ni almost karibia karibia futi 6.
Sijui atakuwa
Ndio life la huku lilivyo.
mwanangu wa pili ni ana 6 foot 3 inches na ananizidi urefu, lakini bado ni mwanangu.
Tofauti na sisi tunakula maugali asubuhi. Unaona? Yeah. Hongera. Kwa sababu mtu wangu tu mwenyewe ambaye miaka 13 ananifikia urefu almost karibia anifikie urefu.
Asante. Mimi najua namuona mtoto wako
Sasa mzee huyu dogo akifikisha miaka 18 itakuwa wapi?
hebu imagine atakuwa amekupita. Yeah,
Kwa hiyo tuna safari ndefu yani.
kwa kweli.
Sasa sijui niulize swali mpaka ni data zinakuja huku nje mpaka nachanganyikiwa. It's very interesting kusema kweli yani.
Ndio.
Lakini tukirudi kwa haraka haraka ni kwamba uamuzi gani ulitumia kuamua kuondoka kwenye work industry ya kawaida kuingia kwenye business ownership? Kwa sababu watu wengi sisi especially tukiwa Tanzania tunakuja ugaibuni, huwa wengi tuna kazi tukiipata ya dola 15, 20, 30, 40, 50, tuna become comfortable. Hata kama sio simaanishi kwamba kila mtu lazima afanye biashara, hata kama ndoto yake ni ya biashara, lakini baadaye kwamba I'm safe on this area. Lakini wewe baadaye umeamua kuchukua maamuzi, ngoja niingie ni either katika part time au full time, niwe na ownership ya business. What transition imepelekea wewe?
You know, I have not transitioned. Bado nafanya corporate America. Unaona, nina kazi ya 9 to 5.
Yeah.
Ni mama na ni mzazi, lakini pia jinsi watoto wanavyokuwa, you become empty nests.
Yeah.
Lazima upate kitu cha kuendeleza, kama sio masomo, elimu, biashara.
Yes.
Unaona, kwa hiyo nikasema okay, naweza kwenda shule bado, lakini I need something more. Wanangu wamekuwa, wanangu wana they expanding. Sasa nataka nifanye kitu kingine. Kwa hiyo na kwamba I like to talk to people. I'm a people person. Kwa hiyo nikaona okay, this will be a good fit for me.
Okay.
Kwa hiyo ndio nikasema ngoja nianzishe hii industry, na kwa sababu napenda kuongea na watu kwa kweli, na imenipa opportunity, imenifungulia milango sana kuja Dakota.
Okay, vizuri sana.
Nimekutana na partners ambao wanataka kupartner na mimi Tanzania, kwamba tuna organize trip, wanaenda nyumbani wanapokelewa. That's even better.
Umepata na mimi sasa hivi tayari. Si umeona?
Nimesha partner na wewe.
Na nikupatia wateja jana.
Ah, Mungu unaona eh? Asante sana kwa hilo.
Raha ya haya mambo ni kwamba ni aje. Ili maisha yawe simple, hakikisha kwamba unapokutana na mtu mwingine weka maisha yake yawe marahisi.
Safi kabisa.
Unaona kwamba the more you give watu wengine kitu fulani, kwa sababu yule alikuwa anajua na watoto, najua nataka kusafiri, nikamconnect tu na wewe, unaona.
Safi kabisa. The more you receive. Na yani,
Lakini unaomba ni aje? Maana yake ni kwamba moja, tuna create business within Africans.
yes.
Kitu cha pili ni kwamba yule mtu yuko safe kwa sababu anajua mazingira namna kule, yaani kwamba
Na kwamba amekuwa refer na mtu kama wewe na kuna kitu ambacho anakuamini wewe.
yeah, yule alipofika, unajua alifika Marekani, alifika miezi mitatu kwanza, alikaa nyumbani kwetu for free, yani tukaa pale miezi mitatu sala, akakaa pale.
Wow.
Baada ya hapo ndo akatafuta apartment yake, maisha mengine akaendelea.
Na
Hapo lazima alikuja mwaka 2010 California.
pia nataka kukupa hongera sana kwa sababu nadhani umeweza kusaidia watu wengi kuja Marekani kupitia the lottery visa, kwa sababu watu wengine hawajui kuapply, lakini wewe umefanya almost kitu ambacho watu wengi hawajafanya, kuwasaidia Watanzania.
Yeah.
Yaani furaha yangu ni kuona Watanzania wengi ambao maisha yao ni ya duni kupata nafasi, elimu wanayo, lakini hawajapata nafasi. Kwa hiyo wakicheza ile bahati nasibu, wanakuja Marekani, maisha yao yanabadilika. Kwa hiyo na video yako naisambaza sana.
Kwa kweli
Asante sana.
nashukuru sana mwenyewe. Kwa hiyo tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba watu wengi wanapata taarifa sahihi. Namuona balozi mwenyewe Bongozozo mwenyewe.
Namuona anakimbia
Mheshimiwa balozi mwenyewe. Yeah, kwa kweli.
Bongo Zozo anakimbia.
Kwa hiyo mimi binafsi nafurahia kuona kwamba kuna watu wengi sasa wa Tanzania wana own business.
Ndio.
Ile pale inatupelekea sisi kuweza kuwasupport na sisi wenyewe.
Ndio.
Tuanze na mwenyewe kusapotiana humu humu, alafu then tuende kusupport na wengi zaidi wa mataifa mengine, lakini kwa From our own kwanza, tuanzie nyumbani.
Tuanzie nyumbani. Wanasema charity begins at home.
Kwa kweli hivyo vitu vya msingi mno yani.
Yeah. Najua unaenda nyumbani mwezi wa 10, kwa hiyo njoo ununue tiketi.
Lakini tu unaona eh? Mimi mwenyewe naweza kutumia mwenyewe.
Nimejuaje mwezi wa 10?
Mimi mwenyewe naweza kutumia mwenyewe. Bwana naenda sehemu fulani.
Yaani nashukuru sana.
Ya, yani hicho ya.
Yeah.
Ya, yani hiyo wewe utakuwa unaona kata tiketi moja, kata mbili, kata ngapi mpaka utanichoka.
Asante sana. Mimi nashukuru sana.
Kwa sababu najisema mimi na kampuni yangu inanikatia tiketi.
Iko Chicago.
Yeah, inapunguza stress nyinginezo yani.
Yeah. Kwa kweli, kwa kweli.
Yeah. Wewe kwa sababu wewe kama nani, kwa sababu wakati tunafanya kazi nilikuwa director wa Afrika, tulikuwa tuna access na specific companies, yani kwamba platform ambazo tuna bei ambayo haiko kwenye outsiders. Kwa najua kabisa sababu unachokizungumza na kufahamu kwamba wewe kama wewe una access ya routes ambazo hazipo, una access ya bei zinginezo kabla zijawa katika public.
Na access, yes. Ambazo ziko chini, yeah.
Kwa hiyo so I know, ndio maana hata nikikurecommend najua maana yake ni watu wanavyofaidika kupitia wewe.
Yes.
Yeah.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo I'm so happy for you.
Asante sana.
Sasa mtu akitaka kuja kuwasiliana na wewe au na kampuni yako, what is the process? Kwamba kuna website, kuna Instagram, kuna namba ya simu, anything you want or email, watu wa kuwasiliana na wewe wanafanyaje?
Nina Instagram page inaitwa Manyara Travels.
Manyara Travels.
Nina WhatsApp number kwa watu ambao hawako Marekani, wanaweza kunitafuta kwa njia ya simu 773 au kujumlisha 1 773
Anza na alama kujumlisha wewe. Kumbuka 1 7 7 plus 1 773
507
507
7277.
72 77.
Yeah.
Hiyo ni WhatsApp. Ngoja niwape tu disclaimer kwa sababu mimi nadili sana watu wa WhatsApp. Usitume message hi, alafu baada hapa kujibu can I ask a question? Please go straight. Mimi ni fulani bini fulani, nina shida hii hapa.
Yes.
Nataka ticket ya kwenda sehemu fulani, please call me au namna gani.
Safi kabisa.
Usianze kwamba hi alafu unajibu baada ya masaa 8 hi, kwa sababu Chicago na Tanzania masaa 8.
Safi kabisa. Unasema hai masaa 8.
Unajibu anauliza, naweza kauliza swali, unasema ndio, masaa 16 mbeleni. Swali langu sasa, naweza kupata ticket ya KLM? Jamani please.
Kwa hiyo unapata maswali ya hivyo sana, naona una experience.
Mimi shadili na kwa go straight, unachotaka ni kitu gani? Hata usiposalimia, we don't care about salamu yako.
Yeah.
Go straight, unachotaka ni kitu gani?
Na tutakuhudumia the best way we can with the most respectful way.
Unaona? Na kwa namba simu hiyo hapo ya WhatsApp, Instagram Manyara Travels, any other community website
Instant Manyara website manyaratours.com.
manyaratours.com. Ukienda pale utapata kila kitu jamani.
Yes. Yes.
Huyu ni mwenzetu, uwe Marekani, uwe Ulaya, uwe sijui Singida, uwe Brazil, huyu hapa mwenyewe.
Popote pale uwe Bunda. Yes.
Unakutana na mtu mwenyewe ataweza kusaidia katika mazingira hapo ya kutravel na kuweza kufika sehemu salama. Na moja kitu kingine hicho ambacho jana ulikisolve ni kwamba travel on unaccompanied minor. Kwa hiyo unaweza kuzungumzia kidogo unavyosema unaccompanied minor ni nini, sababu kuna watu wengine inalazimu wanataka mpaka wasafiri na watoto wao wapande ndege wengine, lakini sio kwamba lazima waende, wanataka watoto waende sama.
Yes.
Elezea kidogo ili kwamba watu especially kwa Marekani wakitaka kwenda kule utaratibu ni upi?
Okay, kwa hiyo kama una watoto ambao wako chini ya miaka 18 na ungependa wao wasafiri peke yao, kuna kitu kinaitwa unaccompanied minor ambao tunaweza kuwafanyia utaratibu. Wale watoto wanasafiri, tunawakabidhi kwa ndege, kwenye shirika la ndege mpaka wanafika wanakokwenda. Wakifika kule wanapokelewa na mtu ambaye amekuwa specify kwamba ndio atawapokea watoto. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kama huwezi kusafiri lakini unataka watoto wako wasafiri.
Yeah, kwa hiyo sio safari zote lazima baba, mama, watoto wote msafiri.
Sio lazima, watoto wanaweza kusafiri,
Kuna zingine tunaweza kwenda sama, lakini kuna utaratibu maalum
lakini lazima wazazi wote wakubali kwamba mtoto lazima asafiri, kwa sababu kuavoid ya wampeleke airport waonyeshe vitambulisho.
na wampeleke airport.
Yeah, kuna mlolongo mdogo, lakini linakuwa kubwa kabisa.
Sawa sawa, kwa sababu swala la kuiba watoto linakuwa ni kubwa katika dunia.
Huwezi ukasafirisha mtoto wa mtu bila baba na mama.
Yeah. Yeah, kwa hiyo hicho cha msingi sana. Lakini kabla hujafanya chochote, piga simu, ongea, utasaidiwa katika mazingira hayo hapo.
Yeah, kabisa.
Binafsi mimi na kuelewa na understand unachokifanya na kuombea Mungu azidi kubariki, kampuni yako izidi kuwa kubwa zaidi, Watanzania, Wakenya wengi, Waganda wengi, Wakongo wengi, wa Burundi wengi wakutumie wewe.
Amina, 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 amina.
Mbeleni iwe ni kampuni kubwa, travel company kubwa ambayo tunaweza kufanikiwa hapo.
Asante sana kaka.
Kwa hiyo tuna 5 years to come, tuje kutoa report kwamba tumefikia level ipi.
Yes.
Lakini hiyo level inafikiwa tu kwa sisi kuanza kutrust wewe, kuanza kukutumia wewe.
Amina. Safi kabisa. Asante sana kakaangu.
Jamani, asanteni sana. Sijalipo litangazo, mimi namsupport tu huyu ni ndugu yangu, Marekani wa hapa, Mtanzania yuko hapa, tunamsupport vya kwetu. Hiyo ndio lengo kubwa. Yeah.
Asante sana.
Kwa hiyo asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Huyu akwambia kitu, kumbuka amekaa zaidi ya miaka 40 Marekani. Kwa hiyo sikiliza kwa makini hizi longolongo zetu, achana nazo kwa sasa hivi, sikiliza za huyu hapa.
Asanteni sana wasikilizaji, asante sana kaka.
Asante.